Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka 2024. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumatatu, kwa moyo mkunjufu kabisa. Nikualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania ilivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Kinana wa Tanzania, kata kugawanywa, asema nchi imetulia, muungano utadumu, amsifu Samia, apangua hoja za Chadema. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Majaliwa ataka weledi huduma za afya, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Watahini wa kidato cha 6 waongezeka 6%, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Usafiri Dar Lindi warejea saa 72 170 waokolewa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Mkuchika ongoza mamia kumzika Mkulo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Kimbunga Hidaya chaishiwa nguvu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Aliyebeba chungu udongo wa muungano afariki, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Zitto nipo tayari kugombea urais 2025, habari ni katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika moto waua watoto wawili familia moja, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni sababu Hidaya kukosa nguvu, wataalamu waeleza mambo yaliyokikata makali, ni cha pili kuishiwa nguvu baada ya kufika pwani nchini, mawasiliano mikoa ya kusini ya katika, wawili wafa, 80 waokolewa, huduma za usafiri majini za rejea kama kawaida. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 pamoja na ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili likiandika nukuu ya Dr. Ladislaus Chang'a ikisema miaka yote uwezekano wa kimbunga kuja pwani yetu ulikuwa nadra, lakini kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa hasa ongezeko la joto vinatokea. Kwa historia, vimbunga hivi havikuwa vinatua pwani ya kwetu, bali vinaishia baharini au kwenda nchi za Madagaskar na Msumbiji. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 pamoja na ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti Mwananchi limeandika Lissu washangaa wanaompinga kukemea rushwa hadharani. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Bara Tundu Lissu ameeleza kushangazwa na baadhi ya wanachama na wapenzi wa chama hicho wanaohoji kauli yake ya kupinga rushwa kwenye uchaguzi za ndani. Gazeti hili limeandika UTATA polisi wakidaiwa kumjeruhi mtuhumiwa kwa risasi. Habari katika ukurasa wa 4. Kinana alivyojibu hoja 4 za Chadema. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Bara Abdulrahman Kinana amejibu hoja za madai mbalimbali ambayo yamekuwa yakitolewa na Chadema kwenye mkutano. Habari hii inapatikana kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Mwananchi limeandika Othman Zitto mguu sawa kwa urais 2025. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Nalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Kinana pangua hoja za Chadema, asema ni uzushi, uongo na uchonganishi dhidi ya Watanzania. Awashangaa kumchonganisha Rais Samia kisa anatoka Zanzibar. Awaambia Watanzania wasikubali kugawanywa kwa hoja dhaifu. Habari hii inaandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Kimbunga Hidaya ni balaa jingine, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Majaliwa wataka wakunga kuzingatia weledi kazini, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. UWT yaonya watakaokwamisha wanawake kuwania uongozi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Majira limeandika Gwajima azindua NMB kikundi akaunti ina bima ya maisha ndani, habari katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Watahiniwa 113,000 504 kidato cha sita kuanza mitihani leo, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Marekani yazilaumu Rwanda M23 shambulizi DRC, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika fisi watishia maisha ya wananchi, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Zitto kujitosa urais 2025, ni wapo wanachama ACT Wazalendo wataridhia. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Sita mbaroni tuhuma kuhusika mikopo kausha damu, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Kimbunga Hidaya kilivyoathiri watahiniwa kidato cha sita, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika waamuzi wachezeshe kwa haki kuelekea kumaliza msimu wa ligi, habari katika ukurasa wa 6. Kesi uhujumu uchumi kuunguruma leo, habari katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Gazeti hili likiandika kesi ya hujumu uchumi inayowakabili watumishi watatu wa halmashauri ya wilaya ya Arusha na kusababisha serikali hasara ya shilingi milioni 64.2 itaanza kutajwa leo. Serikali tunaendelea kuboresha sheria zinazosimamia habari, habari katika ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Kinana ataja siri ya ushindi vyama vya siasa, habari katika ukurasa wa 4. Marubani ATCL kuwafundisha wenzao wa Nigeria, habari katika ukurasa wa 5. Pacha walivyoteketea kwa moto wakiwa wamelala, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba Tabora United vita vita vya nafasi leo, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Kinana airarua Chadema, aomba Watanzania kutokubali kejeli, chuki na kufarakanishwa na chama hicho. Pia ataka kiache uchonganishi dhidi ya Rais Samia kwa hoja dhaifu ya Uzanzibari. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Majaliwa wakunga zingatieni weledi, habari katika ukurasa wa 3. Mtihani wa kidato cha sita kuanza leo, watahiniwa wa shule ni 101,449, wa kujitegemea 9,056 na ualimu ni 11,552. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. TIB yakabidhi shilingi bilioni 5 kuboresha maji jijini Mbeya, habari katika ukurasa wa 9. Lakini pia gazeti hili imeandika mvua iharibu daraja Somanga, habari katika ukurasa wa 2. Chatanda hamasisha wauza mboga kugombea uchaguzi serikali za mitaa, habari katika ukurasa wa 3. Dr. Gwajima azindua NMB kikundi account, habari katika ukurasa wa 7. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wakunga zingatieni maadili, Mama Mariam awataka wanaonyanyasa wagonjwa wachukuliwa hatua. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Kidato cha sita kuanza mitihani leo, habari katika ukurasa wa 3. Sheria ya habari kufikishwa baraza la wawakilishi baada ya kikao cha bajeti, habari katika ukurasa wa 3. Hidaya chafifia usafiri baharini waruhusiwa, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika China yasema njama za Marekani kuidhibiti zitashindwa, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia Mwinyi kuzindua filamu inaitwa Amazing, yarekodiwa Arusha, kuzinduliwa Beijing China Mei 24. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika kidato cha sita kuanza mitihani leo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Samia anaipa ujasiri CCM, Dr. Nchimbi aeleza manufaa falsafa ya 4R akisema, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Aliyeua mkewe kumfukia ndani jela miaka 30, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 ikisema mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Morogoro imemhukumu kifungo cha miaka 30 jela Mohamed Selenge mwenye umri wa miaka 37. Selenge anatiwa hatiani katika kesi ya ukatili. Habari hii kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 2. Kimbunga Hidaya kimeisha TMA, habari katika ukurasa wa 2. Waziri wa kunga zingatieni weledi, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Kinana awaumbua Chadema asema Habari hii inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Tutazame sasa gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Chadema ni waongo, Kinana tema cheche wataka wa Tanzania kutokubali hoja za kejeli chuki zinazotolewa na Chadema. Nia yao ni kufarakanisha serikali na wananchi, huko hoja yao dhaifu ya Uzanzibari na ubara imeshindwa. Miradi ya bwawa la Mwalimu Nyerere, reli ya mwendo kasi, ujenzi wa mji wa Dodoma yazidi kuwapagawisha. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti wa Machinga limeandika Majaliwa atoa wito wataalamu wa afya kufanya kazi kwa weledi. Habari katika ukurasa wa pili. ACT Kigoma wajenadi kujenga ofisi ya kisasa yenye thamani ya shilingi bilioni 1.4. Habari katika ukurasa wa 4. Hotuba ya makadirio ya bajeti ya Wizara ya Uchukuzi mwaka 2024-2025 kusomwa bungeni leo. Mitihani ya kidato cha sita walimu kuanza leo. Habari inaendelea kwenye ukurasa za ndani za gazeti hili. Madaktari bingwa kuzifikia halmashauri zote 184 kutoa huduma za kibingwa. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Na sasa tukiukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni silaha mpya Yanga, Hersi aifuata Lubumbashi, ni mrithi wa Lomalisa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Mgunda no chama no problem atafuta ushindi wa pili kwa Tabora. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili limeandika Mandonga, nilipopanda ndege utumbo ulinicheza. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Kwa heri director Khalfan. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Pepa aipa Arsenal ubingwa EPL. Habari katika ukurasa wa 18. Mzuka wa gofu na Mwanaspoti katika ukurasa wa 17. Ligi Kuu Bara leo Jumatatu ni Simba dhidi ya Tabora, mchezo utapigwa saa 12:15 jioni Azam Complex Chamazi. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa mbele wa gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu, nalo gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Guede asogeza taji Yanga, bao pekee la mshambuliaji Joseph Guede dhidi ya Mashujaa uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma jana limezidi kufanya timu hiyo kusogelea ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba kuendeleza ushindi ligi kuu leo baada ya ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Mtibwa. Simba leo watawakaribisha Tabora United kwenye mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara uwanja wa Azam Complex Dar es Salaam. Habari hii kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Aziz Ki, Gamondi watawala tuzo TFF, Mwamnyeto atoboa siri Yanga, habari katika ukurasa wa 23. Uwoya aeleza safari yake kumtumikia Mungu, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Lakini pia ninalo gazeti za sport, michezo, burudani na utalii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Yanga haishikiki, yaitwanga Mashujaa 1-0, Gamondi Aziz Ki watoa tuzo, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mgunda aipigia hesabu Tabora United tuzo wanamichezo bora Juni 10, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ten Hag kumrithi Tuchel Bayern, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti za sport, michezo, burudani na utalii. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.